Hamjambo nyote walio wa kanisa la Mungu, wale wote waaminio Mungu muumba mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo, wale wote waaminio kwamba maandiko katika hiki kitabu kiitwacho Biblia ni sauti ya Mungu iliyojulishwa kwetu na Kristo, ikiwa ni mafundisho yake kwa wanadamu wote kuhusu wao ni nini na wanapaswa kuishi namna gani, kwa kusudi gani. Kwa wote, kwa kila ambaye ni mwenye kuamini hivyo, na kukaribisha tushangae pamoja. Tutashangaa nini? Kumbuka tumekuja mbele za Mungu katika Kristo Yesu, na sauti tunayoisikia sio yangu mimi ninaowahubiria, ni ya yeye aliyenituma niongee kama niongeavyo. Na hii ndiyo sababu natumia maandiko ambayo nikisaliwa niliyakuta hali yameandikwa vivyo hivyo, na kwa vile niliamini ni ya Mungu na amenifundisha, nami nawasambazia chicho hicho alilonipa mimi, ili kieleweke kwamba ni cha kwake na si changu, ili atakayeona uzuri wake amsifu Mungu, atakayeona ubaya wake kamuulize Mungu. Maana mimi ni mjumbe, napasa sauti na wataarifu kuhusu mapenzi ya Mungu kuwahusu nyinyi. Basi hali tukiyaelewa hayo, kila mtu na arudi katika moyo wake, ukijichunguza na kuona kana kwamba wewe unaamini kweli ama ni unafiki unaotumikia ukidhania umeamini. Hebu tushangae, twende katika kitabu cha Isaya. Katika kitabu cha Isaya sura yake ni ya kwanza. Hapa tunaona Mungu akiyanena mazito kuhusu wale wanaokuja mbele zake, wanaojionyesha kumfuata, kutii amri zake na kuishi kama yeye. Ananena makuu hapa, na ni kila mtu ajichunguze ashangae ni kwa nini Mungu anaongea tahadhari za aina hii. Isaya sura ni ya kwanza mstari wake wa 12 ananena hivi: Je, mnapokuja mbele zangu ni nani huwa anawaagiza kuja kukanyanga kanyanga malango yangu? Sitaki tena mrudi kuleta sadaka zenu, maana sadaka zenu za kuteketezwa zimekuwa machukizo kwangu. Mwandamo wa mwezi na Sabato na kuita makusanyiko mnaoyasema matakatifu, siwezi kuyavumilia tena, maana ni uovu mnaoulete katika makutano yenu haya mnayokuja mbele zangu mkisema makutano matakatifu. Mwandamo wa mwezi na makusanyiko yenu, kutunza masikukuu yangu yote, moyo wangu unayachukia. Mumekuwa mzigo mzito kwangu, mzigo wa kuchokesha, na sitaki kuendelea kuwavumilia zaidi ya hapo. Huyu ni Mungu muumba wako anasema, masabato yenu, sikukuu zenu mnazozitunza kwa jina langu zimegeuka kuwa machukizo kwangu. Hebu jichunguze, maana huu ujumbe unaeleza undani wa ni vipi tunaweza kuwa tunachukiza Mungu huku tukijifanya kumwabudu. Na hayo Tutayapata kwenye ujumbe wetu wa leo uitwao Mwili wa Kristo. Karibuni nyote, tumakinike. Mimi ni James Mutulu. Tunaelewa kabisa ikiwa kuna jambo lolote Mungu analotaka kwetu, analotaka kufanya ndani ya maisha yetu, ni kile alichokuwa nacho tangu pale mwanzo, ambacho alikinena Mwanzo 1:26 akisema, na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa ujumla, na tuumbe mtu aliye Mungu kama sisi tulivyo Mungu, aliye roho kama vile tulivyo roho, ili akisha kuwa kama sisi awe mtawala juu ya nchi yote, baada ya ameurithi hii nchi kama ufalme wangu. Ndilo kusudi la Mungu. Basi kama kuna chochote kinahusiana na jambo lolote tunalolifanya, lazima kiwe na lengo la kutuimarisha na kutulete kwenye huo ukamilifu wa kuwa kama Mungu, ili tuweze kuurithi na kuutawala ufalme wake. Basi ni vipi tumekuwa machukizo kwake? Hebu tusikize wandugu, na kumbuka Mungu aongei nyakati zingine, anaongea sasa hivi na anaongea na wewe unaosikiza hii sauti ninayoipasa saa hii. Tunaelewa vizuri sana kwamba ijapokuwa Mungu anataka mwanadamu kiumbe wa kiroho kama alivyo roho, aliamua kutuumba kwa mchakato, yaani hatua kwa hatua, sio mara moja kama wengi wanavyofikiria. Na tunaelewa kabisa kwamba hapo alipompa mwanadamu na baada ya kumuumba, alipompa mwanadamu nafasi ya kuchagua, kuamua kama atapenda kuishi kama yeye ama atayasikiza ya yule mwovu. Maana mwanadamu akiumbwa, shetani alikuwemo, na Mungu alimuonya dhidi ya kufuata uongo wake, pia akimwagiza kufuata wema utakaomfikisha kwenye huo ukamilifu wa kuwa kama Mungu, ili aweze kuitawala dunia. Basi hapo Mungu alipompa nafasi hiyo mwanadamu, tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3 na mstari wake wa 4 hadi 6, tunaona akikataa kuyasikiza yaliyo ya Mungu na akayasikiza yaliyo ya shetani. Na kwa vile Yohana Injili 8 mstari wa 44, shetani ni muongo, basi alichokifanya mwanadamu ni kukubali uongo kumuhusu yeye mwenyewe, uongo kuhusu yale maisha anapaswa kuishi, na uongo kuhusu yule Mungu aliyemuumba. Basi akapotoka. Na kwa vile Mungu ana kusudi juu ya maisha yetu, alituumba akiwa na lengo fulani, na anapoazimia kufanya jambo lake hakuna awezaye kumpinga. Basi baada ya muda alimtuma Kristo Yesu aje kumkumbusha mwanadamu kwamba yeye siyo kile kitu anachojiita. Kristo alipokuja duniani, mjumbe wa Mungu aliyetumwa kwa ajili ya kutufundisha tujielewe, tutoke kwenye uongo, alitabiriwa hata kabla hajaja na nabii Isaya kwa maneno haya. Twende katika Isaya 42 na mstari wake ni wa 6 na 7. Hapa Mungu ananena akitabiri kuhusu kuja kwa Kristo na kazi atakayoifanya. Na hiyo kazi Ni huu ujumbe unaosikia nikikupatia, ukifuatilia kwa kuchunguza mawazo yako, kwa kuchunguza moyo wako, kwa kuchunguza matendo yako na maneno yako, utathibitisha kama kweli wewe ni mcha Mungu ama unayoyafanya mbele ya Mungu ni hayo machukizo ambayo anasema hayataki na usiyalete mbele yake. Ukijipata kwenye hiyo hali, una sababu ya kutubu na kuanza kujifunza kwake, ama ugaidi ukijua unaelekea kwenye uharibifu na mauti. Basi ujumbe aliyoulete Kristo aliyetumwa na Mungu kuulete kwetu sisi wanadamu una nini kuhusu maisha yetu? Mstari wa 6 hapo sura ya 42 Isaya anasema hivi: mimi ndimi Bwana, nimekuita katika uhaki na nimekuchukua kwa mkono nikakuweka, nimekutoa uwe agano kwa watu na nuru kwa mataifa, ili uwafungue macho wawache kuwa vipofu, na uwatoe kwenye gereza waje kwenye uhuru, wapate utoke gizani na kuja kwenye nuru. Mimi ndimi Bwana na hili ndilo jina langu. Basi hapa tunaona baada ya mwanadamu amedanganywa, Mungu amemtuma mjumbe wake kututoa, kutufungua macho, yaani kututoa kwenye huo uongo, atueleze ukweli ulivyo, tujifahamu kwamba tumedanganyika, na atutoe kwenye hayo maisha ya udanganyifu ambayo kwa kweli ukiangalia ulimwengu wote, maana umedanganyika, maisha wanayoyaishi ni ya uovu baada ya uovu juu ya uovu. Tunaona vile jamii zimechakaa kwenye maovu, vita, magombano, kutengana, vita kwa watu, mtu anaoa bibi yake, bwana anauliwa na bibi, watoto, kila mtu ako kwenye hatari, kwa sababu maisha tuliyoyarithi, tunayoyafanya, tunayoyatenda kufanya kuishi ni ya kuharibu, sio ya ujenzi. Na umekubaliana na mimi kwamba dunia yote imejaa uongo, imejawa uovu, matunda ya kukubali uongo. Basi Kristo alikuja kwa upendo mkuu wa Mungu na huruma zake, akifungua yule atakayekubali huu ujumbe macho, yaani atoe huo upofu uko kwa akili tunaoita ufahamu, tujielewe kwamba sisi hatufahamu chochote, ni wajinga, kama asemavyo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 18. Na mtu awaye yote anayenisikiza, ndugu zangu, iendapo hatajipata kwamba alianzia hapo tunapoagizwa na mjumbe wa pekee ambaye ni Kristo katika maandiko, basi elewa kwamba uliamini bure, na unachofanya kwa njia ya kusema unaabudu Mungu ndiyo hayo machukizo ambayo anasema usiyalete mbele yake. Yaani umekuwa mnafiki na unachoabudu ni mawazo yako ambayo yametokana na shetani. Kumbuka Kristo akitahadharisha kwamba watakuja manabii wa uongo, na sasa hivi wamejaa duniani wanaohubiri mambo wanaoyataja kuwa injili ya Kristo, ila hali wale wanaoyashika wanaendelea kuishi kama walimwengu 100%. Neno la Mungu sio neno tu la kutaja, ni maisha ya kuishi, na mtu akiyapokea lazima yambadilishe. Kwa hivyo tunaona watu ambao wanatumia maandiko ijapokuwa wanayatumia vibaya, kuyatafsiri kulingana na mawazo, madhanio ya akili zao, kulete maana iliyo tofauti na kuharibu sana. Hawayaneni ati kwamba wanayatenda, Wanayanena kupumbaza watu kwamba wao wameamini Mungu, ila ukweli wao, tabia, mienendo, misemo, namna ya utendaji, yote ni ya ulimwengu, ya kimwili. Kwa hivyo unapojisema kwamba ulimwamini Mungu, jihadhari sana, jichunguze kwanza na uone kama ulichoamini ni huu ujumbe unaosikia. Maana huu ndio ujumbe ule Kristo alitumwa na Mungu kutuletea sisi, na vile alivyotumwa na Mungu amenituma pia. Akasema, na kama vile Baba alivyonituma na mimi nimekutuma. Enda ulimwenguni mote, kawafungue watu macho, watoke gizani na kuja katika nuru, watoke gerezani waje katika uhuru. Kristo akasema, ukiyaamini hayo maneno utajua kweli ni nini na itakuweka uhuru. Haya matatizo unaona yote duniani leo yanaletwa na watu kupuuza ukweli, kukataa ukweli, kukataa vile waliumbwa, kukataa vile wanapaswa kuishi, kukataa vile wanapaswa kujibeba kuhusiana wao kwa wao, na kila mtu kukubali uongo akiutumia ni kama ukweli, na anapohusiana na mwenzake ni bibi kwa bwana, matokeo ni shida, kutokukubaliana, kupigana, maana wamekubali uongo. Mungu hakutuumba tupigane, hakutuumba tutofautiane, alituumba tuwe na ushirika kama jamii moja. Kilichofanya ulimwengu uchafuke na kuwa ile hali tulionayo ya uovu juu ya uovu ni kufuata uongo. Na Mungu hapa anazidi kuwatuma wajumbe wake, nikiwa mmoja wao, ili kukujulisha uweze kuona, utoke kwenye huu uongo na upate kujitumia kama yalivyo mapenzi yake, ikiwa utakubali. Maana Mungu alazimishi maisha yake. Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Ila tu anakuambia kitu kimoja, ikiwa utayasikiza, utaikubali hii injili ama ujumbe ninaokupatia, utaanza kuishi kama ipasavyo, kujengeka tabia zangu, na utaurithi ufalme, utaurithi uzima wa milele. Lakini ukikataa, kama alivyomwambia Adamu, hakika utakufa, utaishi maisha ya shida na mwisho mwisho utakufa. Basi kama wewe ni mmoja wa wale wanaotamani sana kuishi kwema, kuishi kwa amani, ushirika mwema na wenye mtazamo wa kufikia kutokufa, yaani uzima wa milele katika ufalme wa Mungu, jipime kulingana na huu ujumbe. Kumbuka, tunataka kujua mwili wa Kristo ni gani na ni upi. Haya, mwanadamu alipopokea hayo maisha alikubali uongo kwamba yeye ni kama Mungu, yeye hahitaji Mungu, hahitaji hii neno la Mungu, hahitaji mtu yoyote, yeye mwenyewe amekamilika, atajiendesha kulingana na mawazo yatakayomjia, ambayo sasa katika huu uongo tunajua mawazo ni ya kishetani na matunda yake tumeyaona. Lakini mwanadamu akajiamini kwamba katika huo uongo yeye amejitosheleza. Ndiyo sababu unaona kila mmoja anataka kuwa ndiye mkubwa kuliko wengine wote, na ukikataa mnapigana, mnazozana, akitaka kukulazimisha umtii yeye, maana yeye ni kama Mungu. Mwingine pale naye kwa njia yake anataka vivyo hivyo. Ndiyo naona wanadamu hawawezi kusikizana, maana kila mmoja ni mkubwa, kila mmoja ana nguvu, kila mmoja ana hekima, kila mmoja ni mwenye vitu. Sasa ni mwenzake akubali yaliyo ya kwake, na kwa vile kila mtu ni tofauti na mwenzake, haya basi matokeo ndio haya tunaona: malumbano, mabishano, vita, mtu akikalia mwenzake, akilazimisha mwenzake, dunia ikawa ule uovu ambao hajawahi kuonekana.
Kristo alikuja akitufundisha, na ndiye anatufundisha sasa kwamba kile tunachojiita ni uongo. Maana tukienda katika kitabu cha Mwanzo 3, Adamu alipokubali uongo na akamfuata Shetani, Mungu hakumwacha pasipo ushuhuda, alimrudia akamwambia, wewe si Mungu, wewe ni mavumbi ya ardhi na utakufa, mavumbini utarudi. Maana ukisoma hapo Mwanzo 2:7 anasema alimfanya mwanadamu wa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi yenye uhai, mwanadamu akawa kiumbe hai kilichoumbwa, sio muumba. Kwa hivyo wewe si kama Mungu, uelewe hivyo, na wewe si mkamilifu, bado Mungu hajamaliza kukuumba. Basi Adamu alidanganyika akiwa kwenye hiyo hali, akiwa bado hana ufahamu. Maana angelisoma, angechagua kuishi kama Mungu, Mungu angemfundisha, angemweka ufahamu kwa akili yake ambao ungemwezesha kuishi na kuumbika ile tabia ya Mungu ambayo ndiyo inaitwa utakatifu na haki. Lakini akadanganyika, akaenda kando na akaanza kuishi kulingana na madhanio. Kristo, Injili ya Kristo alipokuja na mpaka saa hii ndio hiyo naisikiza, anafundisha kwamba wewe ni mavumbi, ni kiumbe wa mavumbi. Maana anasema hivi, katika mchakato, utaratibu wa uumbwaji wa Mungu, sisi sote katika huu mwili ni mavumbi, ni mwili wa nyama na damu. Maana ananena hivi katika Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 20 47, anasema hivi, sikiza ndugu yangu na ujipime. Mtu wa kwanza Adamu ni kiumbe kilicho hai, na mtu wa pili ambaye ni Kristo ni uhai, ni roho aletaye uhai. Hiyo ni mstari wa 45. Kwa hivyo 47 akisema mtu wa kwanza ametoka kwa mavumbi na ni mavumbi, wa pili ambaye ni Kristo ametoka mbinguni na ni kiroho. Lakini akasema jambo hapa 46, hautangulii yule wa kiroho, bali unatangulia wa kimwili, mavumbi, baadaye unakuja wa kiroho. Basi anachotufunulia ni nini Kristo hapa? Wewe ni mavumbi, sio kama vile wa manabii wa uongo wanavyonena kwamba wewe ni roho aliye ndani ya mwili. Hapana, hapa inasemekana hatua ya kwanza ni mavumbi, nyama na damu, ambayo ndani yake kama Adamu angelikubali kuishi, kujifunza kuishi kama Mungu, Mungu angeliweka roho yake takatifu ndani ya Adamu. Adamu angeanza kuumbika ufahamu wa Mungu kutokana na roho kupitia kwa maandiko, na angekuwa katika roho mpaka mwisho mwisho afanane na Mungu. Lakini kama ilivyo, alichagua ubaya huo. Basi injili ya Kristo Yesu inaanza aje? Kumbuka tunataka kujua mwili wa Kristo na ujue kama wewe ni huo mwili. Na haya nayanena kwa sababu Pasaka imekaribia sana na inatupasa tuule mwili wa Kristo. Ni kitu gani tunaenda kula? Haya, Kristo alipokuja, hali tukiwa wanadamu wa mwili mavumbi, tunaoishi maisha ambayo ni ya uharibifu, ni ya uongo, tukijiita miungu, kila mmoja akijikweza, kila mmoja akidharau mwenzake, akijionyesha mtu wa kuabudiwa, kuogopewa. Kristo akaja katika kitabu cha Marko. Hebu tuende pale. Na ni wewe na ni mimi, sio sasa mtu mwingine, sio Marko, ni wewe Mungu anayeongea na wewe. Ikiwa umepewa kusikia, ugeuke, na ikiwa ushageuka, uamke na kujielewa na kuendelea kuishi kwa hiyo hali. Marko 1:15. Basi Kristo akasema, ni kweli sisi sote tuliumbwa tuwe miungu, viumbe wa roho, ili tuurithi ufalme. Ananena hivi, wakati umetimia, Marko 1:15, na ufalme wa Mungu uko karibu, ambao ndio tunaojitayarisha kwa huo. Ikiwa wewe unamwabudu Mungu, ni kwa ajili ya Mungu aendelee kukuumba ufanane na yeye, ukaurithi huo ufalme ukiwa kiumbe wa kiroho. Maana mtu wa mwili katika hii hatua ya kimwili hatuwezi kuurithi, hatuwezi kuelewa, maana akili ya kimwili haiwezi kufahamu mambo ya kiroho. Kwa hiyo anasema ule ufalme ambao kwa ajili yake uliumbwa umekaribia, lakini kuna tatizo. Maisha unayoyaishi sio yale Mungu alikusudia uishi kwayo. Kwa hivyo tubuni, maana yani geuka, maana usipogeuka hakika hautauingia huo ufalme na utakufa badala ya kuishi. Maana Mungu aliumba viumbe wawe wanadamu wawe kama yeye, waishi milele kama yeye, wakiurithi ufalme wa milele, maisha yasiyo na mwisho. Kwa hiyo Kristo akaonyesha mulidanganyika, na ndiyo sababu Mungu amenituma nije niwajulishe hayo kusudi mubadilike. Tutabadilika tuende wapi? Mukubali hii injili ninaowaambia sasa, kwamba wewe si Mungu, wewe ni mafumbi ya ardhi, na unahitaji Mungu akuumbe zaidi ili uwe mkamilifu, ndio uweze kuwa kama yeye na kuurithi ufalme. Ni jambo la ajabu ndugu zangu kwamba sisi sote tunakubali kwamba si wakamilifu, lakini hali tukiyakubali hayo tunageuka na kwamba hatutaki kukosolewa, hatukubali makosa yetu, na huku tunasema sisi sio wakamilifu, kuonyesha kwamba hii makubalio kukubali kwamba si wakamilifu ni kujifanya tu, ni unafiki. Maana tungelikubali kwa ukweli kwamba sisi si wakamilifu, tungeona sababu ya kufundishwa, sababu ya kubadilika, kuacha ile tabia tuliyokuwa nayo ambayo inatufanya tusiwe wakamilifu na kufaa hii tabia ya ukamilifu. Basi ili neno la Mungu ni mafundisho ya ukamilifu. Kristo alifanya nini? Anasema nini? Ukiyasikiza, kama utayakubali, kuna jambo fulani litafanyika kwako. Jambo gani? Alionyesha vizuri sana kwamba huwezi kuanza kukubali kufundishwa naye ikiwa kwanza hautajikubali kwamba wewe sio kile kitu unaojiita, kwamba wewe ni bure, na kile ulichokidhania kuwa ni wewe lazima ukiache kabisa, ndio uanze kufuata kile anachokueleza. Ni kama watu wawili, huyu mtu wa kimwili ambaye ni sisi sasa, kabla hajawekwa Roho wa Mungu anafikiria mwili, anatamani mwili, anatafuta mwili, anatetea mwili, anafurahisha mwili, anaongea mwili. Angalia watu wote toka wa viongozi wetu, wasomi, matajiri, maskini, wote ni mambo ya kimwili, Maendeleo ya utajiri, usalama, afya njema, mapato zaidi, mambo ya kimwili, maana akili yao iko kiwango hicho. Basi Kristo akasema, kama utakubali, maana hukuumbwa kwa ajili ya huu mwili, uliumbwa ili uumbwe zaidi katika roho, katika kwa mawazo na katika nia ya moyo, uumbike ufahamu wa Mungu na tabia yake, ili ufanywe kiumbe wa roho. Ikiwa katika huu mwili, jambo la kwanza utakubali kwamba wewe ulidanganyika na unahitaji Mungu akufundishe upya, huwezi kumfuata Kristo. Kwa nini? Mathayo 6 mstari wake wa 24. Anasema hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, maana atamchukia mmoja na kumpenda mwingine, atajishikilisha, atajikabidhi kwa mmoja na kujitenga na yule mwingine. Huwezi tumikia mwili na ukamtumikia Mungu, maana kwingine tunaona huu mwili ni mpinzani wa uungu, hauwezi kutii Mungu, na Mungu alituwekea ili kwa kuupinga tuumbike tabia yake kwa uamuzi wetu wenyewe. Basi kwa sababu hiyo na kwa sababu tumekubali uongo tukabaki katika mwili, Injili ya Kristo ikiwa utaikubali na kuanza kuishi kumwabudu Mungu na kumcha katika roho na kweli, jambo la kwanza Kristo akasema hautaweza kufanya hivi ukiambatana na mawazo na nia ya mwili. Huwezi lazima uache umwili umtumikie Mungu, na umwili ni zile hali tunayoiona ulimwengu mzima, maana huu ulimwengu uko chini ya utawala wa Shetani, wa Efeso 6:12. Kwa hiyo akasema, nani kati yenu anataka kunifuata? Hatua ya kwanza ni gani? Mathayo 16:24. Mtu awaye yote akitaka kunifuata, hatua ya kwanza ni ujikane. Kubali ulidanganyika, hujui chochote, we sio hicho kitu unatetea unaojiita. Nguvu zako hazitokani na hiyo mali yako unaojigamba nayo, uhai wako hautokani na kuungwa mkono na watu wengi, ulinzi wako hautoki kwa nguvu zako za mwili, zinatoka kwingine. Ukikubali hivyo utaanza zero. Yaani ni kama hujawahi kuzaliwa, saa hii ndio unazaliwa. Na kwa sema kweli, huu ndio mwanzo wa kuchukuliwa mimba ili uzaliwe mara ya pili. Kwa hivyo ulikubali hivyo, maana kama uliamini Injili ya Kristo, kama uliamini ujumbe wa Mungu kuhusu wewe na kuhusu yale maisha tunapaswa kuishi ili tufikie ukamilifu, tuweze kuurithi ufalme, ni lazima tuwe tulikubali kwamba sisi sio miungu, sisi ni viumbe wa kimwili, viumbe wa mafumbi, wasio na hekima, wasio na nguvu, wasio na uwezo, na tunazitafuta hizo vitu vyote kwa Mungu. Aliyekubali hayo, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema hivi Kristo, wote wanaokubali hayo, ikiwa ni wewe utakubali, Mungu atachukua hatua ya kuenda sasa ile hatua ya pili ya uumbwaji wako ambao ni ya kiroho. Anasema hivi Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, wote wanaoipokea hii Injili na kuiamini katika jina la Kristo, naye Mungu anawapa nguvu za kufanyika wana wa Mungu. Ni nguvu gani hizo? Kama vile tulivyozaliwa katika huu mwili baada ya yai la uzazi la mume lilishikana na yai la uzazi la mke, mtoto akaanza kuumbika ndani ya tumbo, akakua mpaka akazaliwa kiumbe wa mwili kama vile babake na mama ni mwili, akaingia katika ulimwengu wa kimwili ambao ndio huu tunaishi. Na vivyo hivyo, ikiwa tutazaliwa mara ya pili, Basi yoyote yule anayekubali kuishi haya maisha tutakaozaliwa ndani yake, ambao ni ndani ya ufalme wa Mungu, Kristo aliahidi Mungu anaweka roho yake ndani yako, ule uhai, yai la uhai wa kiroho ambao linatokana na Mungu, ndio huyo Roho Takatifu anayefananishwa na ile mbegu ndogo ya haradali. Kama vile mbegu ya uzazi ya mume inaloingia kwa mama ni ndogo sana, lakini inakuwa mpaka inafanyika mwanadamu. Na vivyo hivyo katika roho, mbegu la uzazi itwayo Roho Takatifu ya Mungu, ambao ukisoma Wakorintho wa kwanza 2:16 ni akili, ni uhai wa Mungu, ni akili ya Mungu, inapandwa ndani ya akili yako, kuipa akili yako uwezo wa kufikiria na kuelewa kama Mungu anavyoeleza, anavyokuumba, ili ujumuike naye kuumbika kama yeye. Basi hapo unapopokea huyo Roho Mtakatifu, anasema umepewa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Na hii inatulete kwenye ule ubatizo ambao siku ya Pasaka ile inayokuja, siku ya Ijumaa, kwa wale watunzao Pasaka ya Biblia, ambayo ni siku ya 14 mwezi wa kwanza wa mwaka, wakati wa jioni, Kristo aliketi pamoja na mitume mezani wakiila Pasaka. Ni nini hii tunaofanya? Unapompokea Roho Mtakatifu, ananena hivi mahali katika Warumi 6, tuende hapo tafadhali. Kuna jambo linafanyika hapa. Yohana Warumi 6 mstari wake ni wa 3. Hao amjui ya kwamba nyinyi nyote mliobatizwa mmebatizwa katika kifo cha Kristo? Mumezikwa ndani ya Kristo. Na kama vile Kristo aliyeufia mwili, na nyinyi huu mwili kwa vile mumeona ni udanganyifu na maisha yake ni mafupi na ya uharibifu, na nyinyi kama vile Kristo alipokufa msalabani, na nyinyi mumeamua kwamba hamutaishi kwa ajili ya huu mwili, kwa hivyo mumeuzika. Hiyo ndiyo maana ya kubatizwa ndani ya kifo. Umeona injili ya Kristo, umeelewa ujumbe Mungu aliyetuma Kristo alete kwetu, ni ndiyo maisha ya kweli. Umefunguliwa macho ukaona kweli katika huu mwili nimeishi maisha ya udanganyifu, na kuanzia sasa natafuta hekima na ukweli unaotoka kwa Mungu, ambao tukisoma mahali tunaona kweli ni hii neno ninalokueleza sasa. Ambaye amekubali hayo ndiye aliyebatizwa kwa hakika. Na amebatizwa wapi? Amezikwa. Inasema mulibatizwa ndani ya Kristo, ndani ya kifo chake. Kwa hiyo kubatizwa ndani ya Kristo ni kuwekwa ndani ya hii neno, maana hii neno ni uhai, ni ile namna ya kuishi, ni ule ufahamu wa kweli. Yohana 17:17, neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa hivyo umeingizwa ndani ya kweli, ndani ya mimba iitwayo neno la Mungu. Na hii neno la Mungu ni nini? Mumeshikwa ndani ya Kristo. Tusikie, kuzikwa ndani ya Kristo ni kuzikwa ndani ya nini? Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzoni kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, huyu neno akafanyika mwili, tukauona utukufu wake kama mwana wa pekee wa Mungu ajawe neema na kweli. Na Kristo akaja akapitia maisha ya mwili yote akituonyesha ile njia tutapitia katika harakati zetu za kuumbwa, kuumbika kiroho, akamtii Mungu, akaumbika tabia ya uungu mpaka mwisho alipoangikwa pale msalabani, akafa, akafufuka kiumbe wa roho. Saa hii anakaa mkono wa kuume wa Mungu, ni roho kama Mungu alivyo roho. Hapo tutakapokamilika tutakuwa kama Kristo. Na kabla hatujakamilika, yale maisha tutaishi sasa, ikiwa tutaabudu Mungu, tutaishi kama vile Kristo alivyoishi, ambayo aliishi vile maandiko yanasema. Basi neno Kristo ni neno la Mungu, na ikiwa ulizikwa ndani ya Kristo, ndio hapo unafanyika kuwa tawi katika shina ambayo inaitwa Kristo, mzabibu, na sisi ni matawi. Wote walioamini wamezikwa ndani ya Kristo, ndani ya neno. Na hii neno ndiyo imekuwa ufahamu wao, imekuwa nia ya moyo wao, imekuwa matendo yao, imekuwa usemi wao. Maana hayo ndiyo maisha utakayoishi katika ufalme wa Mungu. Na wakati huu wa huu mwili tunaoishi ni wa kujifunza hayo maisha. Basi kwa wote waliobatizwa ndani ya Kristo wamegeukia hii mili yao na kuanza kuipinga wakiishi katika uhaki na kuanza kuumbika ule mwili wa yule Adamu wa mbinguni ambaye ni Kristo. Kati huu mwili kusudi lake ni kuumbika ule mwingine wa kiroho. Ndio tukaambiwa unakuja kwanza wa mafumbi, kisha unakuja wa kiroho. Huo wa kiroho unakuja kwa njia ya kuumbika hiyo tabia ya uungu ambayo ndio hii neno na ndio uhai wa Mungu na ndio Kristo. Kumbuka tunataka kujua mwili wa Kristo ni nini? Na kwa vile watu wengi hasa wale wa kanisa la Mungu wanaotunza sikukuu za Mungu kama zinavyoorodheshwa kwa Biblia wanajiita mwili wa Kristo, ni juu yako ujichunguze na uone kama kweli wewe ni mwili wa Kristo. Maana wengi wamejidanganya na wakagaidi hata amri ya Pasaka, wakaila kwa ile njia isiyofaa, wakajiletee laana hata kufikia kufa wengine, kama anavyosema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12:25 hapo. Wengine hata wamekuwa wagonjwa, wengine wamekufa, maana wanaila Pasaka nje ya ukweli wa Mungu. Na ndiyo sababu pale mwanzo tulianza kuona Mungu akisema Pasaka zenu, miandamo ya mwezi, sabato zenu na hata sikukuu zenu ni machukizo kwangu. Kwa nini? Wengi wetu tunajifanya kuwa mwili wa Kristo Yesu, ilhali ni wanafiki. Tuko katika mwili, tunatetea mwili, tunatafuta mwili, tunafurahia mwili na tunaongea mwili, tunapanga mwili, lakini kwa mawazo yetu tumejidanganya, na kama manabii wa uongo wafanyavyo, tunachukua hii neno na kuinyunyizia hapa usoni kwa kuinena. Hili ndani yetu mbwa mwitu, mnafiki. Inaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni mimi. Jichunguze, nijichunguze kulingana na hii neno, maana ndiyo kioo ya pekee iwezao kuona ndani ya moyo wako. Mungu anaongea uhai wako katika hii neno, na usipopata hiyo neno, ndio ufahamu wako, ndio ya nia ya moyo wako, basi wewe unatumikia unafiki na unafaa kutubu, la sivyo wewe unampinga Kristo. Basi tuzidi kuona ni vipi utafanyika mwili wa Kristo. Unapompokea Roho Mtakatifu unapokea nini? Yohana Injili tena 6. Unapoipokea hii neno na katika ubatizo umpokea Roho wa Mungu, umezikwa Ndani ya neno. Maana kuzikwa ndani ya Kristo ambaye ndiye neno la Mungu, umezikwa ndani ya hii neno, unakuwa maisha yako ni hii neno. Umezikwa ndani ya nini? Yohana Injili 6, mstari wake ni wa 63, sorry. Anasema hivi, Yesu Kristo hapa alikuwa ameambia watu, mtakula msipokula mwili wangu, hapo 52 na 3, msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu hamuna sehemu katika uzima wa milele. Wayahudi wakashangaa, tutakulaje nyama ya mwanadamu? Kristo akawafafanulia vizuri sana. Kwa hivyo sikiza, kama unasema unaamini ulizikwa ndani ya Roho, ulizikwa ndani ya nini? Kristo akawaambia, mimi siongei mambo ya huu mwili, siongei mambo ya huu mkate mtakao kula pale Pasaka. Hii ni wakilishi ya ule mwili halisi ambao ni nini? Kama vile mwili huu wa nyama na damu unavyokula mkate huu wa kimwili unaoipa nguvu mwili, na vivyo hivyo kuna mkate wa kiroho, na ndio Kristo aliyonena kwamba ndio mwili wake. Anasemaje? 63, ni roho ndiyo eti iletaye uzima, huu mwili haufai chochote. Haya, hii neno ambayo mnaingizwa ndani yake mnaipokea kama Injili ninayowafundisha, hii neno ndiye roho na ndiye uzima. Kwa hivyo unapopokea Roho Takatifu ya Mungu, Wakorintho wa kwanza 2:16, umepokea akili ya Kristo. Uanze kufikiria kama Mungu afikiriavyo. Maana kila pahali Kristo alisema, mnayoyasikia sio ya kwangu, bali ni ya yeye aliyenituma. Nami sasa hivi nawaambia, mnayoisikia sio ya kwangu, ni ya Kristo aliyenituma. Niendeleze injili lile hili alilolihubiri, sio kuleta ingine tofauti. Hii haibadiliki kulingana na teknolojia, iko vile ilivyokuwa tangu mwanzo hadi milele. Maana ni uhai wa Mungu wa milele kama Mungu alivyo wa milele. Hiyo basi elewa kwamba kula mwili hii neno kuipokea na kuiishi ni kuanza kuumbika mwili wa Kristo. Maana anasema hii neno ni roho na ndio uhai. Kristo, Mungu ni roho, neno lake ni roho na ni kweli. Mungu ni kweli, neno lake ni kweli. Mungu ni nuru, neno lake ni nuru. Kwa hiyo Kristo ni nuru ya ulimwengu. Kristo ni hii neno. Ufunuo 19 mstari wa 14. Kristo mwenye kupanda farasi nyeupe akija na malaika wa mbinguni kupigana na mataifa ili alete utawala wa Mungu, anaonekana akipanda farasi mweupe, anaitwa neno la Mungu. Na tumeona Yohana Injili 1 ni neno la Mungu. Kwa hivyo unapoipokea hii neno, umempokea Kristo, na hiyo neno maana inakuwa ndani yako, kama anavyosema Yohana Injili 4 na mstari wa 14, yoyote yeye apokea hii neno kunywa yayo maji hataona kiu tena, maana itakuwa ndani yake hata kuenda kufikia uzima wa milele. Tunapopokea hili neno, ni yae la uzazi la kiroho la uzazi, tutakuwa katika roho na katika kuumbika uungu mpaka Wagalatia 4:19 Kristo aumbike ndani yetu, na hapo tutakuja fanyika viumbe wa kiroho wakamilifu, tusaliwe mara ya pili kutoka kwenye hii mimba iitwao kanisa ama Kristo ambaye ndiye kanisa, kutupwa tena kwenye ufalme, kuzaliwa tuingie kwenye ulimwengu wa kiroho, ufalme wa Mungu. Maana yeye aliyetuzaa alivyo wa roho, na sisi tutakuwa wa roho. Kwa hiyo hebu jiangalie wewe, unaendelea kuumbika hii neno kuwa ndio ufahamu wako, unaendelea kuumbika hii neno kuwa ndio mapenzi ya moyo wako, ndiyo tabia yako, ndiyo njia yako ya kupanga maisha na kutenda kila kitu, ndiyo maneno yako. Ikiwa ndivyo, basi wewe umekuwa mwili wa Kristo. Maana Ananena hivi katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza, hebu tuende hapo mstari wake wa 21, 22. Hapa ananena kuhusu Kristo alivyokuja akatupatanisha na Mungu, na mstari wa 22 anasema ili atupeane kwa Mungu bila lawama ama makosa yoyote. Na kuna kifungu ninachotaka, sorry, ni wa Efeso sura ya kwanza, sorry, samahani nimepotea kidogo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 21, 22. Amewekwa kuwa juu ya vyote, akapewa mamlaka na utawala na jina lililo juu ya majina yote kwa wakati huu na wakati ujao, ili kuweka akawekewa vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Mstari wa 23 inasema ambao ni mwili wake. Hii kanisa ni mwili wa Mungu. Kuthibitisha hayo, Wakorintho wa kwanza 12 na mstari wake ni wa 13, anasema maana kwa huyo Roho mmoja mulibatizwa ndani ya huo mwili, mwili ambao ni Kristo, mulizikwa ndani ya neno la Mungu, mukaanza kuumbika mwili wa kiroho, kuumbika kufanyika kama Kristo. Kwa hivyo utathibitikaje kwamba umeingia ndani ya Kristo na kwamba utakapoila Pasaka unakula mwili wa Kristo? Ni huu mwili tumeona, sio nyama, sio ule mkate tunakula, ni ishara tu. Hiyo mkate na huu mwili ni ishara ya neno la Mungu tunayoila. Mathayo 4 mstari wa 4, mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno itokao kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hivyo tunachokula siku ya Pasaka, mwili wa Kristo, itakuwa halali kwamba unakula Pasaka ikiwa unaila neno ya Mungu, yaani unaitumia kama mawazo ya akili yako na nia ya moyo wako. Yaani kama unaendelea kuumbika hiyo neno la Mungu, wewe ndio unaumbika kiroho, maana neno la Mungu ndio Kristo, ndiye Mungu, ndio uhai wake. Kwa hivyo katika Pasaka ya Bwana tunachokila ni mwili wa Kristo, ni neno la Mungu. Ikiwa wewe uhapa unangoja kuila Pasaka na uishi ndani ya neno, wewe ni mwongo, unaila vibaya na umeendeleza uongo. Maana ananena hivi Mathayo 26 na mstari wa 26. Hapa ni wakati Pasaka ilipofika, wakaketi mezani pamoja na mitume. Kristo aliwaambiaje? Mstari wa 26, akachukua ule mkate akaumega, akawapatia, akawaambia, chukueni, huu ndio mwili wangu. Kwa nini? Kristo ndiye yule mwanakondoo ambayo aliuliwa siku hiyo, na kwa vile hawangeweza kula mwili wake, akaubadilisha akawapa mkate, lakini akawaonyesha kwamba huu mwili haufai. Ninachokinena ni nini? Ni yule mkate, ule mkate utokao mbinguni. Kwa hivyo kula mwili wa Kristo ni kuumbika neno lake, kule kuendelea kuishi neno la Mungu, kuomba, kuitafakari, kuitumia, kuumbika kuwa tabia yake, ndiyo kula ule mkate wa uzima, ndiyo kuendelea kuumbika Kristo. Na hapo ndio utakuwa unaula huu mkate siku ya Pasaka kwa njia ya halali, maana unaonyesha kwamba ulikufa pamoja na Kristo. Kwa hivyo unaishi yale maisha Kristo anaishi mbinguni, maisha ya Mungu, maisha ya utakatifu ambao ni neno hii. Tuende katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Inathibitisha kwamba ni tu hapo utakapoona unaishi hii neno, ndiyo maisha yako, ndiyo ufahamu wako.
Hapo ndio unapothibitika kwamba ulibatizwa ndani ya Kristo. Maana ananena hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 24. Basi kile ulichokisikia ambayo ni hii neno na huu ufahamu wa mtu wa kiroho ambaye anafanywa kuwa wa kiroho kwa kuishi ndani ya hii neno, kwa kuumbika hii neno kama tabia yake. Maana tunaumbika utakatifu na uhaki wa kweli utakaotuwezesha kufikwa mwili wa kiroho turithi ufalme. Utajuaje na unawezaje jua kama uko unaumbika hicho na wewe ni mwili wa Kristo? Maana wote walio kwa kanisa la Mungu ni viungo vya Kristo, mwili wa Kristo. Haiwezekani kama wewe uendelee kuumbika neno la Kristo. Jichunguzeni, maana Pasaka iko hapo imefika, na kila mtu anafaa kuila katika kweli na haki. 24 Yohana sura ya kwanza, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 24 asema, na hii mnayoisikia neno hii mnayoisikia sasa na ikae ndani yenu, kama vile mlivyoisikia inakaa ndani yenu na nyinyi ndani yake, basi hapo ndipo mnapothibitika kwamba mnakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Yaani mna ushirika na Mungu kupitia kwa Kristo Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Zinathibitika kwa kujiona ukiishi ndani ya neno. Ndugu zangu, huu ndio mwili wa Kristo. Neno la Mungu ambao ni Kristo mwenyewe, ni Mungu, ni uhai wa Mungu, ndio mwili wa Kristo. Na unathibitika kuwa mwili wa Kristo ikiwa utajipata ukiishi hii neno, unaumbika hii neno, umepuuza kabisa mtu wa kwanza na kuumbika huu mtu wa pili ambaye anaumbika katika roho kufanana na Mungu hatua kwa hatua mpaka hapo tutakapokamilishwa, tutakapobadilishwa na kuwa viumbe wa kiroho. Je, wewe ni mwili wa Kristo? Kioo hiki, huo ujumbe ulio mbele yako, jipime na uthibitishe. Kama si umejipata uko nje ya hiyo neno, tubu. Ukijipata ulidanganyika, kuna kitu unajiita na unaendelea kujifanya unaabudu Mungu ukiishi katika mwili, tubu. Ipata unatumia maandiko ya Mungu ukiongeza mawazo yako mwenyewe, tubu. Mwenye masikio na asikie, na tujitayarishe kwa ajili ya Pasaka inayokuja. Neema za Mungu zikiwa kwa wingi ndani ya kila ambaye bidii yake ni kuumbika, kufanyika mwili wa Kristo. Amani ya Bwana kwenu.